Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani.
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni.
kwenye.
Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Straight Path Dawah, mimi ni ndugu yako Ramadhan Kure bin Kaguo, na hiki ni kipindi cha mjadala, ni katika ukumbi wa mjadala, ikiwa ni baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Leo tuko na Masihi ambaye ni Daktari Gerishon Odare Arum ambaye tulikuwa naye katika kipindi kilichopita, na leo ikiwa ni sehemu ya pili, tunaendelea na kuchanganua maandiko katika mada ya utauhidi na vile vile Utatu Mtakatifu. Kwa hivyo bila kupoteza muda, naweza kumkaribisha daktari ili aweze kutufundisha imani yake katika swala la utatu, aweze kutuambia, je, huyu Yesu tunayemzungumzia kila siku anaingia vipi katika utatu na yeye ni nani katika utatu? Kwa sababu kwa imani ya wengi wasiokuwa Waislamu wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo katika utatu, swala ambalo katika Qur'ani tumeonywa vikali, wakisema kwamba kuna Baba ambaye ni sehemu ya Mungu, kuna Mwana na vile vile kuna Roho Mtakatifu. Kwa hivyo karibu sana daktari katika mada ya siku ya leo. Natumai kwamba sauti iko sawa na tutaendelea vizuri hadi tamati. Karibu sana daktari. Kwa kumtambulisha tu kwanza ni kwamba daktari kabla ya kwenda Marekani, kwa sababu sasa hivi yuko Marekani, alikuwa anafanya kazi ya kulingania imani yake katika sehemu mbalimbali, na alikuwa vile vile ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Zadok Bible College. Kwa hivyo sio mtu ambaye ni hivi hivi. Watu wengi wamekuwa wakilaumu, mbona mnakuja mnaendea watu wasiokuwa na elimu, mnawachanganya katika maandiko. Inaonekana Waislamu nyinyi mnatafuta watu wasiojielewa. Lakini leo tuna bahati nzuri ya kuweza kuwa na daktari ambaye ni msomi wa dini, amechambua Ukristo, Umasihi na vile vile anajifunza Uislamu, kwa sababu namuona pia kuna Qur'ani na nimekutana naye katika sehemu nyingi akifundisha. Kwa hivyo daktari, karibu sana, utuambie uko wapi na vile vile uweze kuingia katika somo moja kwa moja.
Shukran Mwalimu Ramadhan. Salamu kwa watazamaji kutoka jimbo la Washington, King County, na natoa shukrani. Ni saa 7 mchana hapa na dakika 10. Natoa shukrani kwa kupewa nafasi nyingine tena niweze kuwa katika kipindi hiki cha kuhamasisha katika nyanja hii za imani na kufafanua mambo kadha wa kadha kwa ufasaha wa maandiko sawia na ilivyofunuliwa kwa lugha takatifu ya Kihibrania, kwa sababu shida kubwa tulionayo ni wakati waaminio wanapuuza lugha ya Kihibrania, na wakati unaipuuza lugha ya Kihibrania basi utatokomea katika hiyo upotovu ambao unaona inaonekana wazi dhahiri katika imani nyingi, hususan hizo za Kikristo, kwa sababu kwao ni sawa na Muislamu akiwa Kenya aseme ati yeye hana shughuli na Mkureish. Sasa kama una shughuli na Mkureish na Uislamu imeanzia huko kwa Makureish, wewe utakuwa ni Muislamu wa aina gani? Yaani wana cut links na Maka, ucut links na Madina, ucut links na Saudi Arabia, ucut links na chochote cha Makureish, hapo usema tu ni Muislamu, sasa unaelewa Uislamu, itakuwa ndio ni Uislamu bandia. Sasa hivi ndio vile Wakristo wamefanya wengi. Wame cut links na Israeli, wame cut links na lugha ya Kiebrania ambayo iliandika maandiko matakatifu tangu Nabii Musa katika jangwa alipotoka katika nchi ya Misri kuenda mpaka mitume wote walikuwa ni Waibrania katika wanafunzi wake Mwokozi. Mwokozi wetu mwenyewe alikuwa katika hiyo msururu ya ukoo ya mbari ya Daudi, lakini si katika damu na nyama. Kwa hiyo napenda nichukue nafasi hii kushukuru kwa kipindi hiki, na niko tayari kutoa mchango wangu wakati wote ambapo nitaweza kuitwa kufanya vile.
Naam, kwa hivyo nimezoea ukisema Baruk ata Yahwe Eloheinu Malek Haulam, na hiyo ingine sijui namalizia vipi. Kwa hivyo hiyo ndio lugha ambayo iliandika kitabu cha Taurati na vile vile Zaburi na Injili.
Modiani lifeineka mele kai vekayam shehezata venishmati bitemla raba emnateka Vashem Yashua Ariel Yahuda Isha Shalom Ilo al alechem livedo yihye ve'al kol pei Mosa Yehova Eloheika yihye ha'adam. Avinu shebashamayim yitkadesh shemka tavo malkuteka ye'aseh ratzoncha uba'aretz va'it bashamayim. Ten lanu hayom lechem shukenu selak lanu et ashmatenu kasher Solekim anaknu la asha ashemu lanu al tevienu ki im hadzilenu min hara ki lecha hamamlaka ve'agevura vehatiferet leolemei olamim amen. Basi baada ya kumshukuru Elohim wa majeshi kwa Zaburi na pia kutoka kwa Taurati na Mathayo 6 katika Injili, napenda niseme kwamba hatuna Mungu watatu. Kwa imani na mujibu wa maandiko matakatifu, hatuna miungu mitatu. Elohim wetu ni mmoja, na hivyo ndivyo tunavyomfahamu. Utukufu wote ni wake, sifa zote ni zake, heshima zote ni zake, kuabudiwa kwa namna zote ni zake. Kwa hiyo hatufunzi katika imani hii ya Biblia kuwa Mungu ni watatu, ila Warumi ambao ni Wakatoliki walipokuja Israeli, walipovamia nchi ya Israeli katika mwaka ya 300, ilikuwa 320, hiyo ilikuwa ni Wagiriki, katika mwaka wa 53 BC walipovamia maeneo kwa maeneo, hatimaye wakaifikia nchi ya Israeli. Warumi hawa japo walipendezwa na imani, lakini waliikorofisha imani vile vile. Walichakanua imani kwa njia na namna kubwa, kwa kumchukia Myahudi, kwa kutomheshimu Myahudi, kwa kutomtanguliza Mwibrania ambaye ndiye mwenye imani na asili ya imani inatoka kwake, kwa ile msukumo wa kutaka kumiliki na kutamalaki dunia kama mwenye kukonka, kama mwenye kumiliki dunia. Mrumi alionyesha ujeuri mkubwa kwa imani na akaichakanua maandiko matakatifu kwa manufaa yake yeye mwenyewe. Hakufata maelekezo yalivyokuwa inastahili kufuatwa katika Biblia takatifu. Hakufanya vile. Na kama alifanya vile, kuna sehemu kubwa ambayo hakuzingatia na hazingatii, na mpaka sasa kufikia leo hazingatii. Namba moja, Mrumi alileta misalaba katika imani. Imani ilikuwa haina misalaba, na imani haina misalaba.
Barikiwe sana.
Mrumi akaleta vitabu vya vilivyo na matamshi yake yeye mwenyewe kutoka kwa watu ambao walikuwa wamekorofisha imani, akachanganya pamoja na maandiko. Mrumi akaleta mishumaa. Mrumi akaleta mavazi za ukuhani ambazo zilikuwa sizo mavazi za makuhani katika Biblia. Mrumi akaleta cheo za makuhani ambazo haziko katika Biblia, kama vile ukisikia cardinal. Neno cardinal halipo kwa Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna neno cardinal. Akaleta neno father. Father kumaanisha ndio mwangalizi wa watu. Neno father halipo katika Biblia kwa nafasi ya utumishi, haipo.
Akaleta neno nun, akaleta neno nun, akaleta sijui, ameleta cheo cheo kadha kadha zikopo kwa dini ya Katoliki ambazo hazipo kwa Biblia, isipokuwa neno priest peke yake ndiko katika Biblia. Sasa kwa kuchakanua maandiko na imani, huyu Mrumi ambaye alikuwa si Myahudi na si Mwibrania, huyu Mrumi akaitawala imani kwa muda wa mwaka 1100 na karibu 11 to 1200 years. Mrumi akitawala imani, akichoma stakabadhi za Waibrania ndani ya Israeli ili kusiwe na ushahidi wa jambo lolote lililo la sahihi. Akachoma Tora kulia, kushoto, kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Na vile vile akawaua marabi wengi sana ndani ya Israeli, huyu Mrumi. Kwa hiyo leo hii watu wanapokaribia imani na kufata imani, tatizo kubwa ni kwamba wanatazama imani ya Biblia kupitia kanisa Katoliki. Hii ndiyo shida kubwa ambayo inafanyika siku ya leo. Muislamu akihukumu Kristo anaihukumu na picha ya kanisa la Katoliki. Hiyo ndio makosa kubwa Waislamu wamefanya.
Sio kweli daktari.
Na huu ndio utelezi, huu ndio utelezi mkuu ambao maulamaa katika dini ya Kiislamu wamefanya, ya kwamba wanafunza Biblia Ukristo kwa taswira na mtazamo ya Warumi na wala sio ya Tora na watu waliofuata imani katika msimamo ya Waibrania na Biblia Takatifu.
Daktari.
Sasa kufanya vile unakuwa na wewe pia umepotoka, utakosoa, kwa sababu ukitafuta kukosoa utapata sana kwa dini hii ya Kikatoliki, utapata nyingi sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji wa Straight Path TV Online Dawah, karibuni sana. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo, hapa nikiwa katika sehemu ya Mukurweini katika ujenzi unaendelea wa Markaz ama Islamic Center ya Mukurweini. Alhamdulillah, tunaendelea vizuri na leo ni siku nyingine ikiwa ni tarehe 3 Dhulqaada mwaka 1443 sawia na tarehe 2 Juni mwaka 2022. Hapa ukitazama kazi inaendelea vizuri, na lengo na madhumuni kuongea sasa hivi ni kuwafahamisha kipi kinachoendelea, kipi kinachojiri na nini kinachohitajika. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ikiwa kazi hii ama project hii ya Straight Path Dawah, hii ni project ambayo inakuwa funded na Waislamu wapenda kheri. Mmoja wao ni wewe hapo unayenitazama. Kwa hivyo kuna umuhimu sana kuweza kuwaeleza nini kinachoendelea. Alhamdulillah, ukiangalia huku utaona mafundi waendelea na kazi, alhamdulillah. Kwa hivyo kazi inaendelea vizuri, mashallah. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kazi hii ni kazi yako. Usisahau kwamba unahitajika sana uweze kuchangia katika ujenzi huu, mpenzi mtazamaji. Kazi hii ni kazi ya kila Muislamu na tunahitaji nguvu zenu Waislamu ili tuweze kumaliza shughuli hii. Alhamdulillah, mafundi wengine nao wanaendelea na plasta na wengine nao kama wanavyoona upande huu wanaendelea na kumalizia malizia kazi huku kwenye paa. Mafundi ni wengi mpenzi mtazamaji, kwa hivyo tuweze kujitahidi ili tuweze kuhakikisha kwamba tunapata namna ya kuwalipa, namna ya kununua vifaa vinavyohitajika. Hapa ni mwanzo tu, hii grill unaiona hapa ni mwanzo tu wa kazi. Grills zinahitajika first floor, second floor, third floor, mpenzi mtazamaji, na chuma zinahitajika kwa wingi sana. Kwa hivyo unapotuma mchango wako mpenzi mtazamaji, basi jua kazi inafanyika na Mwenyezi Mungu ndiye mlipaji. Inshallah unajionea kazi inavyoendelea. Kwa hivyo usikose kuchuma thawabu hizi mpenzi mtazamaji. Inshallah biidhnillah, Mwenyezi Mungu ndiye mlipaji inshallah. Kwa hivyo hii ndio update ya siku ya leo, ili iweze kujua nini kinachoendelea katika ujenzi huu wa Markaz ya Mukurweini. Kumbuka hii ni markaz ya kwanza kabisa Katika eneo hili la Nyeri County ama Mount Kenya Region, markaz ambayo ni Islamic Center, ni Information Center inayo deal na Waislamu wapya na wasiokuwa Waislamu vile vile. Kwa hivyo hii ni kazi ambayo inahitajika iweze kupigwa support kwa njia kubwa sana inshallah biidhnillah. Kwa hivyo inshallah nafikiri umekwisha kujionea na tunaendelea na kuchomelea. Mwenyezi Mungu akijalia hapa kufikia labda kesho tutakuwa tumekwisha kumaliza hii shughuli hapa juu inshallah. Na ukitazama huko pia vile vile kunaelekea kukamilika inshallah. Mpenzi mtazamaji, nambari yetu ni ile ile. Ukiwa na mchango wa aina yoyote unaweza ukatuma pale katika ile nambari ya M-Pesa au ya lipa na M-Pesa 558297. Unalipa na M-Pesa, inaingia moja kwa moja kwa Straight Path Association. Au unamwona Sheikh pale, unampigia simu kwenye ile nambari unaiona pale, na atakuelekeza jinsi utakavyoweza kutuma huo mchango wako inshallah. Kwa hivyo tuendelee kushirikiana, tuendelee kuunga mkono kazi hii ya da'wa, na Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi na atatulipa jana sote, amin.
Ahbabina wa zumalaina, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa tumshukuru Allah kuweza kutujalia kupata fursa kama hii ya kuweza kuongea na nyinyi ndugu zetu watukufu ambao kwamba tumekuwa pamoja katika shughuli za mjengo huu wa Markaz kuanzia mwanzo foundation mpaka pale ambapo kwamba imefikia. Na kwa sasa hivi pale ambapo kwamba tumefikia ni vile alivyotuamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allaha yuhibbu ahadukum idha amila amalan an yutkinahu. Akasema hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapendelea mmoja wenu ambapo anafanya jambo alifanye kwa uzuri. Na alhamdulillah tumeweza kujaribu kwa hali yoyote kuhakikisha ya kwamba mjengo huu unafanyika kwa uzuri na kwa utaratibu. Hapa ilipo mafundi wanashughulika, wanahakikisha ya kwamba ule uzuri na urembo wa mjengo huu utapatikaniwa, kwa sababu ni mjengo wa kwanza ambao ni wa kufundisha wale watu ambao kwamba wanaingia katika Uislamu ndani ya Mount Kenya Region. Kwa hivyo vile vile tunafanya uwe nao pia vile vile unapendeza macho, ili watu waone ya kwamba Uislamu si kitu kedekede, bali Waislamu ni watu wa mpangilio katika mambo ambayo kwamba wanayafanya. Kwa hivyo alhamdulillah tuko hapa juu, mkiona ya kwamba chuma hizi ama grill ambazo kwamba zinawekwa hapa zinawekwa kwa hali ya umaridadi. Ikikosekaniwa mahala kidogo panarudiwa. Yote haya ni kuhakikisha ya kwamba ukamilifu na ile itkani ya jambo ambalo kwamba linafanyika liwe ni jambo zuri, liwe ni jambo la kupendeza, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupenda wakati ambapo kwamba tunajaliwa katika janna ya Firdaus. Kwanza tulisifiwa hiyo janna uzuri wake, vile ambavyo imepambwa na vitu vizuri, makazi mazuri, wake wazuri, matunda mazuri, vyakula vizuri, na ndivyo ambavyo kwamba tunatumia sunna hii kuweza kulijenga jengo hili kwa itkan, ambalo kwamba yule ambaye kwamba ameingia katika Uislamu akija hapa ajue ya kwamba kweli Uislamu ni dini yenye mpangilio. Hatuna mengi, shekhe wangu ameyazungumzia na akayaeleza yale ambayo kwamba yanahitajika, yanayohitajika zaidi. Ukitaka uzuri lazima uzurike. Kwa hivyo lazima mfuko utumike. Unapotumika mfuko ndio ambao kwamba unatengeneza nini? Uzuri. Tuwaomba hapa, shekhe wangu yupo yaonekaniwa, mwenye yoyote ambaye kwamba anaswali yaweza kumpigia simu, namba yake iko hapo, wakaongea moja kwa moja. Na yule ambaye kwamba ana kitu anataka kutuma kwa sababu ya mjengo huu, pia vile vile namba iko hapo, anaweza akatuma Na kikafika kikaweza kusaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakipata, atakuwa hajatupa wala hajapoteza anapotuma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila huna, tuwe pamoja tuyaone yale ambayo kwamba yanaendelea inshallah. Wa ila huna, wa billahi tawfiq. Fundi hapa anaendelea. Assalamu alaikum wal afwa minkum. Nini? Una?
Lakini daktari, vituko vimejaa, hata wale wasiokuwa Wakatoliki sasa hivi wao ndio wanajua zaidi. Kama kwa mfano ukiangalia vituko ambavyo vinafanyika katika imani mbalimbali za Kikristo, utaona kwamba hata Wakatoliki wametulia sana, mambo yao ni kimya kimya, ni slow motion. Lakini kuna wengine ikifika ni masala ya roho wanaonekana kana kwamba wao ndo roho wanashuka kwao kila siku, wao ndo labda wamesafiri mpaka huko peponi wakakutana na Jibrili na kina wengine. Yaani sitaki kutaja dini ya mtu ama dhehebu la mtu, lakini sisi hatuhukumu kulingana na mafundisho ya Kikatoliki, isipokuwa tunajua kwamba kanisa la kwanza kwanza ni Katoliki, wengine nao wamefuata nyayo. Kwa hivyo tunapozungumza kuhusu Ukristo hatuangalii Ukatoliki tu, tunaangalia jumla watu wanaoamini imani hiyo ya utatu, Yesu mwana wa Mungu, Yesu Mungu. Kwa hivyo hapo kidogo najaribu kutetea Waislamu kwa sababu sisi hatuangalii Ukristo kwa taswira ya Katoliki peke yake, sababu kwa mfano Wakatoliki wana masanamu, Biblia imekataza masanamu, lakini wengine pia katika Ukristo wanapinga masanamu. Kwa hivyo hatuwezi kusema watu wote, Wakristo wote tunawachukulia kwa nani peke yake, ama tunaangalia Katoliki kuhukumu au kuangalia asiyekuwa Mkatoliki kuhukumu Kristo. Hapana, tunaangalia kote kote. Kwa hivyo daktari, endelea. Sasa maswali yanakuja, na maswali mengi sana leo daktari.
Mimi nikiangalia naona mara nyingi nikiwasikiliza maulamaa Mashariki ya Kati, maulamaa Saudi Arabia, nikiwasikiliza maulamaa Iran, nikiwasikiliza maulamaa Iraq, nikisikiliza maulamaa maeneo Egypt, hapa Marekani, duniani, India, unakuta hao mtazamo wao wa Ukristo wanaihukumu na dini ya Roman Catholic. Hii ndio shida kubwa nimekuambia. Na hizo madhehebu zingine ambazo nasema zinafanya vituko vituko, chipuko lao ni katika Roman Catholic. Wamechipuka kutoka kwa Roman Catholic, hawajaenda mbali na Roman Catholic. Lakini julikane kwamba kabla ya kanisa Roman Catholic kuanza mwaka wa 321 AD, kulikuwa na mitume walikuwa washahubiri mbele yao miaka 300 zaidi. Miaka 320 mitume wanafunzi wa Mwokozi walikuwa wamechukua ile injili ya Masihi wakaieneza ulimwenguni, injili safi ambayo ilikuwa haina majadiliano. Ilikuwa ni injili ambayo haina misalaba. Ilikuwa ni injili ambayo haina kuabudu sanamu. Wanafunzi wa Mwokozi walikuwa wameisha ihubiri ile injili miaka 320.
Sasa
Nafikiri wanafunzi ndio kwa sawa wale nyinyi mnaita masahaba, akina Ali ibn Talib, akina Abubakar Sadiq, akina Uthman ibn Affan, akina Omar ibn Khattab, wao watu waliokuwa hapo, wao mnawaita masahaba.
daktari, unaposema kwamba
Akina Abdullah ibn al-Jarrah, hao those people, hao ndio masahaba wa Muhammad.
unaposema kwamba daktari kidogo,
Sasa pia kuna masahaba wa Mwokozi wetu, kuna masahaba wa Mwokozi wetu, na waliibeba injili katika usafi wake wakaieneza. Lakini baada ya miaka 300 Warumi walivamia imani, na walipoingia kwa imani hawakutaka kufanya vile imani inavyosema, wakachipuka na mambo yao. Na kwa sababu walikuwa ndio wenye silaha, wenye mamlaka na walikuwa wengi, waka overshadow wale wafuasi wa Mesaya.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani.
Wafunze mema yaliyo kitabuni.
Kwenye Qur'ani na sunna za